Wapi, lakini amekuwa anapambana sana. Hayupo kwenye mziki lakini ni mdau, lakini pia kuja kumsupport.
Ndio.
Una lipi la kusema kuhusiana na Kalito na ujio wa project yake mpya hii?
Kwanza mi nipo hapa kama balozi wa wavuvi na Kalito ni bosi wangu. Na kufika hapa mi nimekuja kama brand ambassador. Kwa hiyo kwanza nampongeza sana bosi wangu Kalito kwa kuzidi kuleta mambo mazuri, kwa sababu unajua tunaweza kufanya kazi sana, tunaweza kupambana sana na maisha, lakini mwisho wa siku tunahitaji kurefresh memory, mind na nini, vitu kama hivyo. Yani tukae tunatafuta maisha, lakini inabidi tuishi. Kuishi kwenyewe ndo kama hivi tunaishi. Kwa hiyo hilo la kwanza, tusimsahau Mungu. Najua Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo nampongeza Kalito na timu nzima ya Samaki Samaki kwa kufanikisha hili, na nimefurahi sana kwa sababu Kalito kwanza ni mbunifu. Hata hapa ukija unaona kabisa hapafanani na sehemu zingine ambazo yeye mwenyewe alizisemeje sijui, alizitengeneza. Hii imetengenezwa tofauti kabisa, hata ukiingia ipo tofauti. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia tu Watanzania wajaribu kufika Kukukuku hapa Rose Garden nyuma, barabara Rose Garden, wafike hapa kwenye hii mall, wataona ubunifu maridadi kabisa, ubunifu mzuri, na vile Kalito amefanya kazi kuwatengenezea nyinyi sehemu ya kustarehe na kufurahia maisha yenu. Yes.
Kabisa. Labda pengine Brother Dully, tunapoona wawekezaji kama hivyo wanapata fursa nchini, wanajitanua, wanatengeneza mazingira ya kufungua njia za biashara, unadhani pengine uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan umefanikiwa pakubwa kwenye kufungua nchi na kuwapa nafasi watu wanaokuja kuwekeza
Nadhani
Sorry, unasema?
nchini? Uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan umefungua njia vilivyo kiasi kwamba watu wanaweza kuja kuwekeza kwa namna hii ambavyo unaona hapa inaendelea.
Ndio. Nafikiri sifa za Mheshimiwa Rais unazisikia na juhudi zake pia unaziona. Anafanya kazi kwa kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye amekalia kiti pale kwa ajili yetu. Na tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuruhusu wawekezaji wa nje kuja kututengenezea mazingira nchi yetu. Yes.
Kabisa. Shukrani sana.
shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru brother.
Shukrani sana.
Jipya tuko na Mr.
Kalito.
Kalito. Yes, ni nini kinaendelea hapa?
Hapa leo tuko kwenye Reveal, the Reveal Party, Kalito's Way Group inaleta kitu kipi hapa Mikocheni, au sio?
Yeah.
Na it's official already, tutakuja na kuku kuku hapa.
Okay.
Yeah, Mikocheni Dar Village.
Okay. Ni kwa nini ni brandi ya Kukukuku sio labda nani brandi zako nyingine? Why Kukukuku hapa?
Okay, unajua kukukuku iko Mlimani City tayari kwa miaka 4.
Okay.
So pale kukukuku kwa kweli iko chini ya Samaki Samaki, hawezi kuwa yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kukukuku hiyo yenyewe na inaweza kuwa the full potential hapa.
Okay.
Pale ni ndogo Mlimani City.
Okay.
So yeah, tumeona kwamba watu wanapenda sana menu na kila kitu, lakini sehemu ni ndogo. Hapa tumeleta sehemu kubwa sana. Yeah.
Okay. Okay. Ni kitu gani kingine ambacho ni cha ziada ambacho kinaweza kumfanya mtu asiende Kukukuku ya Mlimani City akaja hapa?
Hapa kuna vitu vingi. Kwanza ni kubwa.
Okay.
Hapa tuna DJ, kukukuku pale hatuna DJ.
Okay.
Na vile vile tukifungua, kwa sababu hii under construction party, right?
Yeah.
Lakini bado tunaendelea kujenga, lakini tunajiandaa menu mpya kwenye chakula, kwenye vinywaji na entertainment mpya.
Okay.
So hapa itakuwa balaa.
Nice.
Yeah, nyingine nataka kuongeza kwamba
Labda kuongeza ni lini sasa rasmi, kwa sababu
lini kwa kweli sijui, nakadiria kama labda miezi 2 mbele, kuna mambo mengine inabidi turekebishe hapa, lakini leo mimi nafurahi sana kwa sababu unajua furaha yangu ni furaha ya watu, na nimeona kwamba kitu ambacho tumetengeneza kwa muda mrefu watu wameikubali. Kwa hiyo nafurahi sana kuona kwamba watu wanaenjoy. Nyinyi mmeona?
Yeah.
Yeah. So asanteni sana na karibuni sana Kukukuku Mikocheni.
shukrani
Hebu tuambie sasa bwana, wewe unazidi kutoboa bwana Kalito, siku hadi siku unazidi kutoboa, yani
One love. Kutoa nini?
Maisha.
viwanja vipya kama hivi. Hebu tuambie sasa, siri ya mafanikio ni ipi?
Kwanza unajua mimi na siri tatu ya mafanikio. Ya kwanza kuwa na passion kitu ambao unaifanya, right? Second ni kujipanga. Unajua huwezi kufanya kitu bila kujipanga. Na ya tatu ni muhimu sana ni kufanya kazi kwa bidii. Watu wengi wanajua Kalito afanye kazi, lakini mimi nafanya kazi masaa 24. Yeah. Asanteni, asanteni sana.
Ya mafanikio ni ipi?
Kwanza unajua mimi na siri tatu ya mafanikio. Ya kwanza kuwa na passion kitu ambao unaifanya, right? Second ni kujipanga. Unajua huwezi kufanya kitu bila kujipanga. Na ya tatu ni muhimu sana ni kufanya kazi kwa bidii. Watu wengi wanajua Kalito afanye kazi, lakini mimi nafanya kazi masaa 24. Yeah. Asanteni, asanteni sana.